Mwenyekiti wa Umoja wa Waendesha Pikipiki UWP mkoa wa Mwanza ndugu Mohamed Idi Mohamed amewataka maafisa usafirishaji maarufu kwa jina la bodaboda kutokujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Ndugu zanguni, naomba nikemee kitendo cha utekaji kilichotokea hapo juzi. Na utekaji ule, hatua ya mwisho inaonekana bodaboda zimehusika. Kama mwenyekiti waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, tunakemea vitendo kama hivyo, na lazima sisi, mimi kama kiongozi na wewe kama mjumbe na mwanachama, wote kwa pamoja tuseme tunakemea kitendo cha utekaji vilivyofanyika. Kwa pamoja tunakemea vitendo vya utekaji vilivyotokea ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Yawezekana baadhi yetu tunafahamu au hatufahamu. Katika maeneo ya Kamanga Kapi Point, asubuhi saa 12 watoto wanatoka nyumbani wanaelekea skuli, wametekwa na chombo cha mwisho kusafirisha wale watoto ilikuwa ni bodaboda. La pili, tusijihusishe na uhalifu kama waendesha pikipiki. Ndugu zangu, swala la uhalifu sio swala ambalo linaweza likavumilika, ila kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, namna ambavyo tutaweka mikakati, uwezekano wa kudhibiti uhalifu upo, kwani sisi wenyewe hapa ni jeshi kubwa na maamuzi tunaweza kuyafanya, mshikamano tunaoweza kutoa, ya ushirikiano tunaofanya ni unawezekana kabisa kuweza kukomesha vitendo vya uhalifu na wahalifu tukawa hatunao katika jamii.
Akizungumza na kundi la maafisa usafirishaji mkoa wa Mwanza, katibu wa CCM ndugu Omar Mtua ameungana na viongozi wa UWP kulaani kitendo hicho cha utekaji.
Ukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunapata ajali za mara kwa mara, lakini kwa sasa ajali zimepungua. Ina maana mnapeana elimu, nanyi mnayetoa elimu mnazisimamia na mnazingatia. Lakini pia kulitokea uhalifu mkubwa nje ya huu ambao umetokea jana. Kwa asilimia kubwa uhalifu wa bodaboda ndani ya mkoa wetu umepungua. Hawa waliyefanya tukio juzi sio bodaboda, wametumia nafasi ya bodaboda ili watuchafue bodaboda. Nikushukuru mwenyekiti kwa kulaani tukio hilo, nasi tunalaani tukio hilo, na hawa wanayejifanya bodaboda tutawatafuta na tutawapata na tutawashughulikia kwa sheria ya nchi yetu.
Katika tukio hilo, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ndugu Omar Mtua amewaagiza viongozi wa serikali za mitaa kuhakikisha wanashughulikia changamoto za maafisa hao katika vituo vyao.
Tuwasaidie bodaboda. Hawa jamaa wamesema wana malalamiko. Malalamiko walionayo, wanakashifiwa, wanatukanwa, wanafukuzwa ovyo kwenye vituo vyao, na kuna wakati mwingine wanakamatwa bila sababu. Ninyi mpo. Hawa hawana pa kukimbilia, kimbilio lao ni kwenu. Nyinyi mnapofanya kazi nzuri, serikali ya Dr. Samia inafanya kazi nzuri, maana wewe ndio unayemwakilisha pale chini. Lakini hawa wakati mwingine wanalalamika, lakini sio kwa nyinyi. Wanalalamika wakipata matatizo, wakija kuomba msaada huko, wamekuchagua bure. Unamwambia muhuri sitoi bila kulipa 10,000. Mimi imani yangu, sura zote hizi mimi nazifahamu, ni wapiga kazi. Mmewasaidia kuwawezesha hawa waungane, endeleeni kuwasaidia, na mkiwasaidia na chama kinakuwa salama. Jambo lolote likiharibika utasikia CCM wameharibu, lakini CCM hata hawapo hapo, waliharibu ni watu wengine. Na sisi tumesema hatutakubali kiongozi yoyote akakichafua Chama cha Mapinduzi.
Mkutano huo uliambatana pamoja na semina ya kuwajengea uelewa wa pamoja hususani katika masuala ya kiusalama.
sambamba na kuwatambulisha mfumo mpya utakaotumika kuwatambua wanachama hao.
Kikubwa ninachowasisitiza, mengi mazuri waliozungumza hayawezi kutekelezwa bila kuwapa ushirikiano. Tuwape ushirikiano ili yale mazuri walioyaeleza hapa yaweze kutekelezwa kwa vitendo. Kwa
Hivi chama chenye nguvu ambacho kinajali wananchi wake, si ndio bwana? Kinajali vijana, kinawapa sapoti, mikopo nini, mambo yanakwenda vizuri. Ni chama gani? Nini? Sema kwa nguvu na unaona hivi nini wakati chama ni nini? Mitano kwa nani tena? Sasa kesho kutwa mheshimiwa mwenyekiti anakuja kesho kutwa. Tunakutana wote. Tunakutana wote au vipi? Tunaenda na vyombo vyetu, usafiri salama.
Abel Gembe, CTV, Mwanza.